Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena, mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini moja kati ya yale tuliokuwa nao ni huko nchini Marekani ambapo wabunge wamemgeuka rais wa Marekani Donald Trump huku akipitisha azimio la kumzuia dhidi ya vita na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Bunge la Wawakilishi la Marekani limepitisha azimio la kumzuia rais wa Marekani Donald Trump kuchukua hatua zaidi za kijeshi dhidi ya Iran. Azimio hilo limepitishwa na kura 215 dhidi ya 208 baada ya wabunge wanne wa chama anachotoka Trump cha Republican kuungana na wale wa Democratic katika hatua ya nadra ya kupinga hadharani vita hivyo kati ya Marekani na Iran vilivyoanza mwezi Februari. Hata hivyo, azimio hilo bado linahitaji kupitishwa na bunge la Senate ambalo linadhibitiwa na Republican. Hata likipitishwa huko, Trump anaweza kutumia mamlaka yake ya kura ya veto kuzuia azimio hilo kuwa sheria, jambo ambalo linahitaji theluthi mbili ya kura katika mabunge yote mawili ili kubatilishwa. Wabunge wa Republican Thomas Massie, Brian Fitzpatrick, Tom Barrett na Warren Davidson waliungana na Democratic kuunga mpango wa azimio hilo. Barrett alisema ni jukumu la bunge pekee kutangaza vita na kwamba alipiga kura kulingana na dhamira yake bila kujali shinikizo lolote la kisiasa. Mbunge Gregory Meeks wa Democratic alieleza kura hiyo kama pigo kubwa kwa Trump, akisema vita dhidi ya Iran vimekuwa vya gharama kubwa, havijafanikisha malengo yake yaliyotangazwa na vimeongeza ugumu wa kupata suluhisho la kidiplomasia kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Pia alisema Republican wengi wanaanza kusikiliza wapiga kura wao ambao hawataki vita vingine vya muda mrefu Mashariki ya Kati. Licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano, Marekani na Iran zimeendelea kushambuliana katika siku za hivi karibuni. Akizungumza kutoka ikulu ya White House, Rais wa Marekani Donald Trump katika mazungumzo ya kumaliza vita yanayoendelea anasema kwamba kuna mazungumzo mazuri ambayo yanaendelea na yanaweza kukamilika mwishoni mwa wiki, akiongeza kuwa pande zote mbili zipo karibu kufikia makubaliano ya kumaliza mzozo huo. Hata hivyo, jambo pekee ambalo bado ni mtihani mzito kwa rais wa Marekani Donald Trump katika kuhakikisha vita vinaisha kati ya Marekani na Iran ni juu ya mpango wa nyuklia wa Iran ambao tayari hata waziri wake wa mambo ya kigeni anaona kuna ugumu kutokana na namna kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ambavyo wakati huu anatoa kauli nzito kwamba hapo tayari kuona uranium iliyorutubishwa inaondolewa katika taifa hilo la Kiajemi, taifa la Iran. Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump katika yale anayoyataka ni pamoja na kuondolewa kwa uranium iliyorutubishwa hadi kilogramu 400, ambapo ni sawa na asilimia 60 ya uranium iliyorutubishwa, ambapo ikifikia asilimia 90 kuna uwezekano wa kutengenezwa kwa mabomu ya nyuklia. Lakini changamoto nyingine ambayo rais wa Marekani Donald Trump anaipitia ni juu ya hali ya uchumi nchini Marekani, lakini pia ni kuelekea katika uchaguzi wa katikati ya muhula, kwamba rais huyo moja kati ya hofu yake ni kupoteza viti vingi katika bunge. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile ambacho wabunge nchini Marekani wameanza kuwa tofauti kabisa na rais wa Marekani Donald Trump, wasikubaliane na mpango wa vita wa rais Trump, ambapo bunge limepinga kuendelea kwa rais wa Marekani na vita nchini Iran, kwamba vita hivi sasa vimekuwa ni vita vigumu mno kwa upande wa Marekani, lakini pia vimesababisha kuyumba kwa uchumi wa ulimwengu kwa kiasi kikubwa. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Tutaweza kukufahamisha yote hayo.